Ladies and gentlemen, karibu sana ndani ya Mfikwa Digital TV, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kwa ajili ya kupeana taarifa za burudani ambazo zime elevate na kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Of course, hii hapa ni the screenshot, lakini pia tuko tuna wallpaper na stori za nje ya mipaka ya Bongo. So bana, lakini story moja ya story ambayo tunayo inatokea nje ya mipaka ya Bongo, lakini inaishi kwenye kiwanda cha mziki kutokea hapa Tanzania 245, 245, 244 na hata 0 plus 1 kwenye mwezini ambako kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen, lakini vyote hivyo bana, tunakuja kukufikishia wewe ambaye umekuwa memba wetu au umekuwa familia yetu kwenye uwanda wetu wa burudani, kwenye hili anga la burudani, dimbwi la burudani. Mimi naitwa Chris JR. So nipo hapa kwa ajili ya kukuelezea na kukufahamisha kwamba kuna nyimbo 15 za nje ambazo zimetamba Tanzania mwaka 2024. Yaani ngoma ambazo huko Unyamwezini, lakini kwa hapa Bongo bana zimetikisa ile kinoma noma. Ni ngoma hizo zipi na ngoma hizo ni ngoma gani ambazo zimeweza kusumbua zaidi hapa Tanzania, lakini zimeimbwa na Wanyamwezi kutoka huko nje ya mipaka ya Bongo. So hizo ngoma bana zipo 15. So nitakutajia kuanzia ya 15, then nitakuruka mpaka nafasi ya kwanza ili kuweza kufahamu nani ambaye amesikiliza zaidi bana kwa mwaka huu 2024. Ngoma za nje na za nje zilizotamba mwaka 2024. E bana, 15, yuko mtu mzima anaitwa Nanana, inaitwa ngoma inaitwa Nanana, hii ya kwake Willy Paul akiwa na Marioo. Nanana ambayo inaitwa ni Nanana akiwa ya Willy Paul akiwa na Marioo. Ni moja ya mkwaju ambao ulikuwa unapatikana kwenye albamu ya kwake Willy Paul na ni miongoni mwa ngoma ambayo imeweza kufanya poa sana kwenye ile albamu ya kwake Willy Paul. Zingatia kwamba Willy Paul amekuwa kwenye headline sana wiki hizi mbili baada ya kuweza kuzua taharuki kwenye tamasha la Furahi Day pale nchini Kenya 254, huku akidai kupanda kwenye jukwaa time ambayo sio ya kwake, jambo ambalo lilizua utata sana. Lakini kwenye upande wa kwake Badi, yeye ameachia albamu yake Days Before zilikuwa zimepita, iko inaitwa The God Son, iko na mikwaju 17 na zote bana zinafanya poa sana kwenye majukwaa ya mziki. So imekuwa ni ngoma nafasi ya 15 ya kwake Willy Paul, lakini nafasi ya 14 inaitwa Bye Bye ya kwake ikiwa ni Ruger akiwa na BNX bana BNSN bana Bye Bye, moja mkwaju ambao umefanya poa sana Tanzania. Lakini 13 inaitwa Jealous, Harry Harrison na Tyler Ishu bana, moja ya mkwaju ambao unaitwa Jealous umefanya poa sana Tanzania. Ni mkwaju fulani hivi kutokea South Africa, lakini ni upo kwenye mfumo wa mapiano aso bana, na umepokelewa vizuri sana. Lakini ngoma ya 12 inaitwa Rust Heartbreaker bana, ni ya kwake Ayra Starr. Hii ni album bana ya mtu mzee mwanadada Ayra Starr inaitwa Heartbreaker. Of course ngoma hii bana imeweza kusikilizwa zaidi kwa mwaka huu 2024 kutokea hapa Bongo. Nafasi ya 10 ya One Call, Otile Brown akiwa na Ruby. Yeah bana, Otile Brown kutokea pale 254 Kenya. Ameshikilia hiyo A-list ya ngoma ambazo zimeweza kutazamwa zaidi au kusikilizwa zaidi kwa mwaka huu 2024 kutokea hapa Tanzania. Lakini nafasi ya tisa ni American Love, ngoma inaitwa bana King Mari. Nafasi ya nane inaitwa Ogech, Boy Peace bana Hais Brown na Joel Fish Davido. Bana ngoma inaitwa Ogech nipo nafasi ya nane katika ngoma 15 ambazo zimesikizwa zaidi kwenye upande wa Tanzania kutokea huko nje ya mipaka ya Bongo. Nafasi ya saba ni Tested Approved, ni Tested, ngoma inaitwa Approved Trust bana Tested Approved Trust ikiwa ni ya kwake mtu mzima Burna Boy. So bana lakini ya saba inaitwa Lonely at the Top, ngoma ya kwake Asake all the way kutokea pale Nigeria. Lakini nafasi ya sita inaitwa Egu ikiwa ni ya Chike na Mohab na Mohbad bana, mkwaju upo nafasi ya sita.
ambao ina kwenye zile A list ya ngoma ambazo zimetazamwa zaidi au kusikizwa zaidi zimetamba sana kwa mwaka huu 2024 kutokea nje ya mipaka ya Bongo, hapa nje ya mipaka ya Bongo ambazo zimesikizwa zaidi au kutamba katika upande huu wa Tanzania. Nafasi ya tano ni Commas ya kwake Ayra Starr, lakini nafasi ya nne inaitwa Shalabam bana, mkwaju ambao unatoka kule bana SA kwa Madiba au sio bana. Nafasi ya tatu inaitwa Sensational Chris Brown, Davido na Lojay. As you know kwamba Chris Brown bana amemake headline sana kwa weekend hii hapa. Alikuwa kipande cha Johannesburg Marekani katika uwanja wa FNB ambako ana perform katika ile show yake ambayo ilikuwa imeandaliwa pale South Africa. Amemake headline kwa sababu ameweza kuingiza watu of course kama 94,000 katika tamasha lake na watu walikuwa wamejaa. Mmoja ya mtu ambaye ameweza kuhudhuria katika tamasha lile ni That the Boss Lady kutokea bana South Africa bana, kwenye ile jukwaa ameweza kuhudhuria. So Chris Brown ameendelea ku make headline na Davido ameweza kushuka kwenye lile tamasha kwa ajili ya kuweza kuperform na mtu mzima bana Chris Brown kwa siku ya jana. So hiyo ni story ambayo iko on air kinoma. Lakini nafasi ya pili ni Angel Number 10 Toes ya kwake Chris Brown, moja ya ngoma ambayo imetamba sana kwenye upande wa Tanzania mwaka huu 2024. Lakini nafasi ya kwanza kwenye zile nyimbo 15 za nje ambazo zilitamba mwaka 2024 inaitwa Not Like Us ya kwake bana Kendrick Lamar. Ni moja ya ngoma ambayo imeweza kusikizwa zaidi mwaka huu 2024 kutokea hapa Bongo. Lakini tuambie bana, ngoma gani ambayo kutokea hapa Bongo imeweza kusikilizwa zaidi hapa Tanzania na unahisi itakuwa imesikilizwa zaidi upande wa nje ya mipaka ya Bongo, yani nje ya Tanzania, na ngoma ambayo itakuwa imesikilizwa zaidi bana, mimi niachie komenti yako hapo chini tuone ngoma gani ambayo itakuwa imesikilizwa zaidi kwa mwaka huu 2024 tokea mipakani huko nje ya Tanzania. Weka komenti yako hapo, alafu tutakuja tuisome nayo, kwa sababu we have a time na wewe umekuwa ni mtu ambaye ni very confidential, very important kuhakikisha kwamba tuna share hizi taarifa za burudani. Mimi naitwa Chris JR, the one and only, the greatest of the all time. Sahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuzipata update za burudani ambazo zimekuwa zikimake headline kadri siku ambazo zinakuwa zinasonga. Usiache kuungana na familia ya Mfikwa Digital TV, lakini familia ya Chris Media 24 hapa hapa YouTube, hakikisha na subscribe, lakini pia usiache kwenda kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Chris Junior 24 na Chris Junior Official kwa ajili ya kuzipata update ambazo zimekuwa ziki hang kwenye masuala mazima ya burudani. Dereva wako mahiri kabisa again on again hizo Chris Junior Official ambayo inakuwa inasonga na wewe kwenye ile kodi ya burudani ambayo inakuwa inaruka kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Tuweze tukafocus kwenye vitu ambavyo ni very confidential.